Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Makame Khamis Mohamed, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na huduma kwa walipa kodi, Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili tunamshukuru sana Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kukubali siku ya leo, siku ya mwaka mpya wa Kiislamu, kuwa siku kuu ya kitaifa na siku ya mapumziko. Hili tunamshukuru sana na inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kuruhusu jambo hili lifanyike. La pili, tunawakumbusha wafanyabiashara na walipa kodi wetu kwamba moja ya malengo ya sherehe hizi za mwaka mpya wa Kiislamu ni hijra. Sherehe hizi ama maadhimisho haya kihistoria ni hijra. Kwa sisi Waislamu tunapaswa kutoka sehemu moja na kuelekea sehemu nyingine, lakini kubwa zaidi tunapaswa kujitathmini juu ya yale ambayo tuliyafanya katika mwaka uliopita na kupanga mikakati kuelekea mwaka ujao, yepi ya faida ya kheri yenye manufaa zaidi kwa jamii yetu tuendelee nayo na tuendelee kuyafanya. Katika hilo hatuna budi kuwaasa wenyewe wafanyabiashara wajitathmini na wao. Utaratibu wa kodi umekuwa na mfumo wa kujitathmini, lakini pili wajitathmini kuangalia wametoka wapi, kwa namna gani wamekuwa wakiwajibika katika kodi, lakini pia kwa namna gani wamekuwa wakiwajibika katika kutumia mifumo hii ya sasa ya kiteknolojia ambayo tumekuja nayo. Tunawaambia kwamba tuhame huko, kama tunaadhimisha sherehe hizi za Kiislamu, basi tuhame kuendelea sasa na mabadiliko ya kiteknolojia ambayo serikali imekuja nayo kwa kutumia mifumo ya kielektroniki katika utoaji wa risiti, lakini pia kwa kutumia mfumo wa kodi maarufu kama ZIDRAS, kwa sababu kodi ambazo tunazilipa ni muhimu sana katika maendeleo ya jamii. Kodi hazijaanza leo. Kihistoria mambo haya yamekuwa yakikusanywa zamani, yamekuwa yakibadilika katika muundo na utaratibu wa kukusanya. Mara nyingi zamani ilikuwa ikijulikana kama ni jizia wakati ule, lakini yote kwa yote ukusanyaji wa mapato haya unalenga kurudi kwa jamii, jamii ambayo inatarajiwa kuendeleza harakati hizi za Kiislamu, harakati za kitaifa kwa ujumla. Kodi ndiyo ambayo inaongoza ama inatarajia hizi huduma za kijamii ziweze kupatikana. Kwa hivyo wafanyabiashara, wakati tunaadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu na wakati tunatakia na kheri ya mwaka mpya wa Kiislamu, tusisahau wajibu wetu katika kodi. Tunapaswa kutekeleza taratibu na sheria zote za kodi kama sheria zinavyotutaka.
Kutoka Mamlaka ya Mapato Zanzibar tunawatakia heri ya mwaka mpya wa Kiislamu 1445 Hijiria. Waislamu wote tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar.
Tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.